Nakuja.
Halo Binyodo,
Ehe.
habari tena?
Habari ni nzuri, habari za huko?
Nzuri, umefika salama?
Nimefika salama mama yangu, na wewe?
Niambie, naona umenibipu. Mimi niko sawa, umenibipu hapa. Yupo huyo mtuhumiwa au?
Nimeona mtu anampigia simu anasema kwamba sabuni imeisha ya kufulia nguo, nadhani hatakuwa mbali.
Ah, kwa hiyo hayupo.
Atakuwepo tu karibu.
Na huyo aliyefungwa kamba yuko ndani bado?
Yuko ndani, naona sasa hivi wamempelekea chakula anakula.
Eh,
Ehe, wamemfungulia kamba, sijui nimewauliza, je, kama nina ndizi zangu nampea wapi? Wakasema utazunguka dirishani.
utazunguka dirishani umpe. Kwa hiyo akishamaliza kula wanamfunga.
Ehe. Yani wakishamaliza sijui kumpa hicho chakula wanafunga tena mlango na kamba.
Wanamfunga tena na kamba.
Nadhani kitu kama hicho.
Haya basi, ngoja tuje.
Aya, asante mama yangu, mnisaidie kwa hiyo.
Nikifika wapi ndo nikupigie?
Mkifika hapo senta,
Senta ya Igoma.
senta ya Nyamhongolo.
Nyamhongolo. Nyamhongolo tunapita Igoma, si ndio?
Ehe, fika Igoma ndio kabisa. Ukifika tu kona ya Nyamhongolo usikia hivi kama unaingia hivi kona ya Nyamhongolo, utawauliza wenyeji watakwambia.
Sawa sawa. Ndio tumeongea na Binyodo mwenyewe anavyojiita. Na tunaelekea sasa, ni kilomita kama 8 au 9 kutoka hapa tulipo mpaka kufika pale tunapokwenda eneo la Igoma Nyamhongolo. Lakini kama ni kweli inavyosemekana kutoka kwa mama huyu aliyejitolea kuja kumtetea mwanamke mwenzie, hakika wachungaji, kuna wachungaji ambao watakuwa kidogo kuna mahali wanakosea, ndo hatuwezi kuelewa. Hebu tuongozane wote tukajionea, kwa sababu mimi na wewe hapa tulipo hakuna mwenye uhakika na kile ambacho tunaambiwa. Twende eneo husika tutajionea. Ya mtazamaji, tuko eneo ambalo tumeambiwa kuna mgonjwa na ndio tumefika hapa. Bahati nzuri tumekutana na balozi wa mtaa pamoja na mama ambaye amejitolea kulifunua hili.
Imekuwa ni mara kwa mara ikijitokeza hii. Safari hii imekuja kujitokeza, wameenda kwenye matibabu kulingana na hali sasa ya kifedha. Baada ya kuwa na hali ya kifedha ni ngumu, wamepewa dozi, wanakuja wanamhudumia hapa nyumbani. Tukajitahidi labda namna ya kwamba asaidiwe kwa kulazwa huko, kwa sababu tu ya uchumi, wakasema ule mzunguko unakuwa ni mrefu, wanakuwa wanamfuatia zile dozi wanamletea hapa nyumbani.
Lakini pia tukimwangalia mtoto aliyelazwa hapa ana utapiamlo ambao ni wa hali ya juu. Ni vipi kuhusiana na huyu mtoto pia?
Kwanza sikuwa na taarifa kwamba huyu mama tayari ana mtoto mdogo kama huyu, na mimi ndio mara yangu ya kwanza kumwona huyu mtoto hapa, na muda wote nilikuwa nikimwona mama mgonjwa, lakini nilikuwa sijajua kama ana mtoto.
Okay, basi tunaomba tu kwa ridhaa, kwa sababu kuna majirani na nyumba ipo, tumuone tu mama, tujiridhishe kama kweli anafaa kuhudumiwa hapo kama binadamu, kwa sababu binadamu wote wana haki ya kuhudumiwa. Kama anafaa kuendelea kuhudumiwa hapo, basi tutamwacha ataendelea kuhudumiwa hapo.
Amina, tuendelee.
Asante.
Sauti ya wanyonge, nitetee. Sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege.
Yana, unaumwa?
Mimi siumwi,
Unaendeleaje?
niko vizuri wangu, ni huyu hapa nilikuwa namtafuta mume wangu.
Mume wako ni yupi?
Ni huyu hapa.
Oh, okay. Mtoto yuko wapi?
Unaitwa nani kwani?
Mi naitwa Flora.
Wewe unaitwa Flora. Mimi naitwa Mama
Una watoto wangapi?
Wengi ukiwa.
Lakini mchungaji atuambie ni wapi alipaza sauti ili mtoto wake asaidiwe pamoja na mke wake, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo dada.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa ninaomba tu mchungaji, kwa sababu hapa kuna uongozi, si ndio? Sisi tunachohitaji kwa sasa hivi ni msaada kwa ajili ya kupata, labda tunaweza tukasaidiwa kimapana zaidi, kisaikolojia, kimatibabu, kinini.
Nikwambie, tumemkuta binti ambaye yuko humu ndani anayemhudumia yule mama.
Kile chumba alicho yule mama ni sehemu ambayo amewekwa na sio chumbani kwako. Tumempata mama aliyeko pembeni yangu hapa ambaye naye ni mmoja ya viongozi, ameweza kuongea pointi sana na mchungaji ameelewa na amekubali kupewa msaada. Japokuwa mchungaji hajakubali kabisa kurekodiwa kwa sababu alikuwa anakimbia kamera, hataki kuonekana. Hongera sana mami. Unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Joseph Wangaruke.
Anastasia, wewe ni nani mtaa huu?
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyamhongolo, mwenyekiti kama yupo huwa tunafanya kazi zake. Kwa kweli mimi niseme kwamba labda ni mpango mzima wa Mungu ambao umefanikisha huyu mama kutoa taarifa kwenu, na siku ya leo umepatikana mwafaka kuweza kuwasaidia hawa watu, mtoto pamoja na mama.
Kwanza kabla sijakwenda kwa mama, mtoto umemwona na hali gani?
Mtoto hali yake kwa kweli sio ya kuridhisha. Mtoto ana hali ngumu, asipopata huduma iliyo sahihi mtoto anaweza akapoteza hata maisha.
Na mama yuko ndani, tumejaribu kwenda kumwangalia, inaonekana anafungwa kamba mikono na miguu. Na tulivyomuuliza mume amesema kwamba hata hospitali wanawafunga kamba mikono na miguu. Lakini umemsikia mwenyewe amesema kwamba hajapewa dawa zaidi ya miezi 6. Sijui nyie kama viongozi wa huu mtaa ili mmelichukulia vipi?
Hili kwa kweli, kwa kuwa mtaa ni mkubwa, taarifa hazikutufikia mapema. Nafikiri tungekuwa tunazo taarifa za huyu mama kwamba atumii dawa muda mrefu, nafikiri hata sisi tungechukua hatua zidi ya hata kama huyu mama alikuwa bado hajakuja kuambia nyie, tungetoa taarifa hizo sisi, hata hatua tungechukua na sisi.
Lakini ukweli tuende nyuma turudi mbele, mchungaji huyu pia, huu ni msalaba mkubwa. Kama sio mwanaume mwenye kuelewa, angeweza kamkimbia huyu mama, angeweza kamtelekezea na watoto, lakini amekuwa naye kwa kitambo hicho chote ambacho amesema alikuwa anaumwa na alikuwa akitumia dawa, lakini kwa kipindi cha zaidi ya miezi 6 alikosa nguvu tena ya kwenda kumnunulia dawa, kwa sababu anasema kwamba alitupa dawa na dokumenti zote za hospitali, hivyo alishindwa aende kanunue dawa, atanunua dawa gani?
Pia ni changamoto tena kubwa mno, huwezi ukalala kabisa. Mpaka majirani wa mtaa wa pili kule wanasikia kabisa sauti zinakuwa ni kali.
Lakini katika fununu fununu pia tumeambiwa kwamba huyu mchungaji naye halali hapa.
Mimi ninavyojua analalaga kanisani, anadai analinda vifaa vya kanisa.
Asante sana mtazamaji, mama mgonjwa ndio huyo ambaye ametoka anaenda hospitali, lakini majirani wanasema kwamba ni changamoto, hawalali, anapiga mabati, anapiga makelele.
Watu sisi tunakaa kule chini tunasikia kelele itakuwa hapa.
Yaani mkiwa mnakaa kule mbali mnasikia kelele baba?
Huko huko chini huko. Lakini utasikia tu huyu mama anapiga kelele.
Na nyie kama majirani mlishawahi kufuatilia kama anapelekwa hospitali?
Hata siku moja tujasikia.
Na huyu mume wake yeye anakaa wapi?
Mimi huwa nasikia huwa akae hapa, sijui anakaa wapi, sielewi.
Poleni sana na changamoto hii kubwa ambayo mmeipata majirani. Wewe unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Saidi.
Mzee Saidi, poleni sana kwa hii adha, kwa sababu kama anapanda mpaka juu ya bati ni kelele kubwa sana.
Siku moja alipanda juu ya bati akarukia chini huku, wakamkamata wakamrudisha.
Da. Na ukiangalia mikono imechubuka ni kwa sababu ya kufungwa kamba.
Inawezekana kwa sababu hatoki ndani. Anajisaidia humo humo. Kula sijui anampa chakula humo humo. Haogi, afanye nini? Siku zote akianza kulia analia ovyo, anaimba ovyo. Yuko mdogo wangu hapa ndio anapata shida kweli kweli.
Poleni sana. Mtazamaji umemsikia, huyu ni mmoja ya majirani ambao kweli wanapata adha
sana. Tashukuru sana.
Yeah. Yuko wapi? Mume wake yuko wapi? Mchungaji? Sasa mchungaji mbona amemwachia tena anaoka baki? Twende baba. Twende. Shogangu. Mimi hawa tunakuaga, yani mimi na hawa tunaelewana. Nipe tano, nipe tano mwanangu. Mambo. Nakupa na hela. Nipe tano. Nipe. Hey! Haya, leta nipite tupige.
Juliana Pete.
Leta nikupige. Yesu,
Naomba nikupige picha.
Mchungaji njoo. Naomba. Yewi. Leta.
Ndio pige picha.
Tuja lule haha.
Toje sumbwe.
Tujage lule haha.
Toje sumbwe. Kaya lulu tuje.
Tujage ufungue.
Yaani kwa kile ngwara leo nipiga. Kweli.
Panda tu.
Ndio kabisa.
Baba mchungaji, baba mchungaji. Unaenda wapi baba? Twende, hamna. Sawa, yaani hata hivyo mchungaji, mbona uko sawa sasa mchungaji?
Awe mtu wa kumtriti hapo ndani. Hamna. Yeye mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho ameshapata
Yaani nimepigwa ngwara, nimeumia mkono. Sasa nasikia mkono unafanya
Ndio maana nilikwambia bila hivyo.
Nani yuko wapi? Yule mwenye mtoto.
Huyo ni mwanae?
Yuko wapi?
Tumefika mwisho wa hili, tumejitahidi kwa nguvu zetu zote na sasa tunakwenda hospitali. Lakini anko unaitwa nani?
Mimi naitwa Mashaka Amani.
Sasa Mashaka, hili tatizo nyie mmekaa nalo hapa jirani siku zote, kwa nini hamjalitolea taarifa?
Taarifa uongozi wa mtaa ulikuwa unao, wanaelewa kabisa. Maana jukumu letu lilifika kwa uongozi wa mtaa, wao ndio wenye majukumu zaidi, na sisi letu ni kutoa taarifa na tumezitoa.
Na amekuwa akiwasumbua kila wakati.
Sisi kutusumbua hatusumbui, lakini hali aliyokuwa nayo kwa kweli usiku ilikuwa ndio kulala kwake ni shida, muda mrefu anakuwa anaongea.
Asante sana, hawa ni majirani na sasa basi tuende hospitali, lakini ukweli ni kwamba alivyoshika mlango wa gari nilijua anaondoka na kitasa. Mimi nimeenda kiupendo tu ili nimtulize, amenitia ngwara, akachukua simu na mimi pia nimeumia, lakini najua mimi sina maumivu makali sana kama ambavyo alionayo yeye. Ninaamini tutafika salama, ila kwa hofu kidogo, sababu mume wake anaonekana anataka kutunyoosha.
Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.